Mitaa ina vitu vingi sana vya kutueleza, na leo tupo mtaani tumekutana na kitu kimoja kizuri ambacho pia wewe ungependa kukifahamu ni kitu gani ambacho jamaa amekuja nacho. Mitaa ina vitu vingi sana vya kutueleza, alafu mitaa yenyewe inajieleza. Leo nimekutana na Gosbet, ni kijana ambaye amefanya ubunifu mkubwa sana, ubunifu ambao unaweza kukusaidia hata wewe mtazamaji ambao unatazama sasa hivi Uhondo TV. Ngoja tupige naye story kuhusiana na hicho kifaa ambacho amekitengeneza, alafu tutakuja kujua pia matumizi yake na kina faida gani hususan kwa jamii ambayo inatuzunguka. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Leo tupo na Gosbet. Mambo vipi?
Asante sana.
Karibu sana.
Salama kabisa. Majina naitwa Gosbet Mtalemwa, ni mbunifu ambao nimepata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Makisatu. Hii project yetu au hii bunifu yetu tuko watatu. Kwa hiyo tumejikusanya kama vijana, tumeona tuna wazo, tumeona tuna nia na uthubutu, tukathubutu.
Kwanza tujuze kifaa ambacho umekitengeneza kinachoweza kinalipa. Uliniambia kwamba kinalipa ukinunua luku moja kwa moja inaenda. Hicho kifaa kwanza tuambie maandalizi yake ilikuwaje?
Okay, huu kwa kifupi sana ni mfumo ambao tumetengeneza, ni kama mita ya umeme ambayo yenyewe ina uwezo wa kupokea mawimbi pale mteja anaponunua units za umeme kwa kutumia simu yake, zile units tena hazirudi kwa mteja, yani kwa maana wewe mtumiaji wa simu, units zinaenda moja kwa moja kwenye mita ya umeme na umeme unawaka nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukawa hapo ukamlipia mtu wa Dar es Salaam, ukamlipia mtu wa Mwanza, ukamlipia mtu wa Arusha, ukamlipia mtu wa Moshi, vyovyote vile, as long una mita na ni mita ID number, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ndio teknolojia ambayo tumekuja nayo kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, kulingana na matatizo ambayo tumeona yanaikumba jamii yetu, lakini na utatuzi wa changamoto mbalimbali katika jamii zetu.
Idea ilikuwaje ya kutengeneza hicho kifaa?
Okay, idea tulikaa chini, ni group la watu watatu vijana ambao ni graduates, tukaa chini tukaangalia ni tatizo gani la kukumba jamii kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukaja na mfumo ambao tukagundua kuna tatizo sana kwenye uwekaji wa hizo units za umeme katika mita zetu, kwamba kwa mfano mtu anaponunua hizo units za luku ya umeme mpaka mtumie message aanze tena kuingiza mwenyewe. Sometimes labda baba na mama wako mbali, wananunua hizo units wanawatumia watoto, watoto na wenyewe hawawezi wakafika, nani, mita zote za umeme ziko juu kidogo, zimewekwa juu kidogo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo sometimes. Lakini kuna hizi mita nyingine ambazo zimeboreshwa sasa hivi zina remote. Hizi remote zenyewe ni zinatumia RFID technology. Kwa hiyo hizi sometimes hizi remote zenyewe betri zinaweza zikawa zimeisha, au remote imepotea, unaanza kununua tena remote, watoto wameharibu remote. Kwa hiyo ni vitu vingi, ni changamoto nyingi, lakini sasa tukaona tukija na mfumo huu utaweza kutatua na kusave muda ambao kwa namna moja ama nyingine unakusave wewe kama mtumiaji, kuokoa vitu vyako labda kwenye friji, kwenye mambo mengine ambayo unafanya, lakini vile vile unaingizia serikali mapato yake, kwa sababu tunajua ule muda ambao unapotea pale kwenye kuingiza zile units za umeme kwenye mita, serikali inapoteza mapato kiasi fulani, kwamba ingekuwa ni rahisi sasa kwa kutumia simu unalipia moja kwa moja unaingia, na serikali ule muda ambao tunaufinya sasa ili kusudi uwe shortened, serikali inaongeza mapato kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni it's a win-win situation kwa mteja na kwa ambao ni serikali wenyewe wenye dhamana ya hiyo mifumo ya kiumeme kwa maana ya TANESCO.
Mlikutana na watu husika kuhusiana na jambo hili? Kwa sababu umesema kwamba ukinunua kwenye simu yako moja kwa moja unaenda kwenye mita, ukiwa tayari unavonunua umeme si unakuwa na ile mita namba. Kwa hiyo ukinunua unaenda moja kwa moja kwenye mita, hata kama umeme ulikuwa umekata moja kwa moja unarudi. Sasa mliwasiliana na watu husika ili kulitengeneza jambo hili kukaa sawa?
Okay, kwa sasa hivi ambayo hatua tuliopo ni prototype, yani kwa maana ni mfumo ambao bado haujawa rasmi. Yani ni mfumo ambao kwenye majaribio, lakini ambao majaribio yenyewe yashawezekana. Kwa hiyo tuliona fursa, na fursa maana yake ni kwamba jambo ambalo linawezekana, sio? Kwa hiyo tukaona bado hatujafikia hatua sasa ya kufanya uwe mfumo rasmi kabisa. Lakini kwa mazungumzo ya hapa na pale kwa kufanya research, tumeongea na government officials ambao ni TANESCO kwa upande wa nishati, kwa kufanya research kidogo ya mita na nini kwa hatua za mwanzo, lakini sasa kwa hatua za Nyingine ambazo zinakuja ndo tunaingia sasa, kwa sababu sasa hivi kama umeona na serikali kidogo kwa kipindi hiki inatambua hizi bunifu, inatambua hivi vipaji vya wabunifu. Kwa hiyo ni moja namna moja ama nyingine ya kuwashirikisha, then tukaona tunaendaje mbele na Tanzania ya viwanda inawezekana. Asante.
Na kuna vifaa gani ambavyo umeweza kuvitumia katika ubunifu wako ambao umeufanya mpaka ukaamua kuwezesha jambo hili kufanikiwa? Inamewezesha mtu akinunua umeme moja kwa moja unaenda direct. Ni vifaa gani ambavyo hapa katikati umevitumia?
Kwenye vifaa hapo ungenisamehe kidogo kwa sababu ndio ubunifu wenyewe. Hatutaki kudisclose ile information ambayo iko ndani, lakini ndio ubunifu wenyewe. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba mule kuna kifaa ambacho kinapokea mawimbi. Kwamba sasa hicho kifaa kinakuwa kinawasiliana na simu yako, kwamba yani ziko kwenye aina mbili, aina tatu, kwamba kuna simu, kuna server ambayo inahusiana mambo ya kupokea hizo nani kukupa hizo units, lakini kuna mita yenyewe. Kwa hiyo kuna nani mbili, nani tatu, kwamba mteja, mtumiaji, server ambayo inakuwa inahusiana na hayo mambo ya kutuma hizo message na kuitumia mita na wewe kuwasiliana nayo kwenye manunuzi, lakini na mita yenyewe ambayo inapokea. Kwa hiyo kwenye mita ndo kuna kifaa ambacho kinawasiliana sasa na server, kinawasiliana na hiyo simu yako, ili kusudi unaponunua na ukathibitisha muamala wako wa pesa, zile pesa zinaingia kwenye server, server inaangalia hii pesa ni ya kiasi fulani, then hizo units ambazo zina uwiano na hiyo pesa yako ziweze kwenda kwenye mita moja kwa moja.
Mmebuni vifaa kama hivyo mpaka sasa hivi ni vingapi au ni hicho ni cha kwanza?
Kwa maana ya project au kwa maana ya project ndio hiyo prototype ya kwanza ambao tunategemea kama hapa serikali kama ilivyo tathmini na kuona sasa ni vizuri kuendeleza hizi bunifu. Tunategemea sasa tukishakaa tukafanya tathmini na kuona tunaendelea vipi, tuje na mifumo na mita zaidi nyingi sana ili kusudi ziweze kusaidia jamii.
Unadhani serikali ifanye nini sasa ili kuweza kuwasaidia watu kama nyinyi ambao mna ubunifu?
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa kuandaa haya mambo na sana sana tunatoka sisi Makisatu ndio tunapata kujitambulisha na kujitangaza na kuona fursa hizi. Kwa hiyo serikali nishukuru sana. Kwa hiyo serikali ambacho nakifanya, haya mambo yalianza mwaka 2019, mwaka jana, kwamba kutambua, kuziendeleza bunifu zote za Watanzania ambao ni wadogo, ambao ni upcoming science. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kupitia serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa namna moja ama nyingine imeweza kukaa na kutathmini na kuona kwamba kuna vipaji vingi vya watu, vipaji vingi vya vijana, vipaji vingi vya wanasayansi ambao ni wazao wa Tanzania, wazalendo, wanaweza wakatengeneza vitu vikubwa hata tusitegemee sana sana teknolojia za kutoka nje, sisi wenyewe tunaweza. Kwa hiyo serikali imeanzisha mpango maalum wa kuendeleza hizi bunifu kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya ufadhili ambao ni fund. Tunajua kila kitu ni pesa. Ukishakuwa na ubunifu wako ukatathminiwa ukaona unaweza kuisaidia jamii kwa namna moja nyingine, serikali iwezeshe na kupa fund, then ili kusudi iweze ile bunifu yako kuiendeleza na kuifanya iwe ya kibiashara zaidi na kuingia sokoni na kusaidia jamii kwa ujumla. Asante.
Mmekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika maonesho ya Mwakisatu yanaitwa. Kushiriki katika maonesho hayo inaweza ikawa ni hatua moja kutoka sehemu nyingine kukupeleka sehemu nyingine.
Exactly, kwamba kwanza ni mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia, kwa sababu bunifu zote Tanzania nzima kabla ya mchakato kuja kufika kwenye mashindano ya Makisatu zilikuwa 651. Yani bunifu zote. Kwa hiyo ikapita phase 1 ya mchakato, ulikuwa unaandika proposal ya project yako ilivyo, then majaji na team ambayo ilichaguliwa inakaa chini na ina evaluate ambavyo vitu umeoanisha mle, then kuna inachakachua ni ipi ambayo inaona inafaa. Kwa kati ya project 651 zilizokuwa zimetuma maombi ya kufanyiwa mchakato wa kuwafanyia evaluation na kuweza kushiriki mashindano, ziliweza kuibuka project 70 ambazo zilikuja kwenye mashindano ya Makisatu, kwa maana ya mashindano ya sayansi Mashindano ya kitaifa na sayansi na teknolojia Tanzania. Kwa hiyo zilikuja, tulikuwa tumeshindanishwa project 70 kati ya zile 651 zilizokuwa zimekuwa registered Tanzania nzima. Kwa hiyo kati ya hizo 70 sasa ndo washindi wakatoka, ambao na mimi nimekuwa mmoja wapo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hatua moja wapo ambayo tumeipiga kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tutarajie nini sasa mara baada ya kushiriki katika mashindano ya Mwakisatu na umekuwa miongoni mwa washindi? Tutarajie nini sasa katika bunifu ambayo wewe unaifanya?
Okay, katika hii bunifu ambayo tunaifanya, actually tupo group la watatu na bado na sisi tupo group la watu watatu. Kwa plani yetu ambayo tunaenda nayo mambo yakikaa sawa vizuri, kulingana na tathmini ambayo watakuja kuifanya serikali, ambao tuna hope wataanza next week, wataanza kupita kututathmini tunahitaji nini kuendeleza hapa ilipo kwenda mbele. Tunategemea, tunataka by this huu mwaka ukija kuisha au mwanzoni mwa mwaka ujao 2021 hii product iwe ishaingia mtaani na watu washaanza kutumia, kwa sababu tunajua ina uhitaji gani katika jamii, tunajua uhitaji uliopo katika jamii na product yenyewe ilivyo. Kwa hiyo tunategemea huu mwaka ukija kuisha au mwanzoni mwa mwaka ujao iwe ishaanza kusambaa na tuwe tushaanza kupata mafanikio ya hii product yenyewe.
Na itagharimu shilingi ngapi labda kwa mtu akitaka aiweke ndani kwake?
Sasa ndio kwa sababu unapokuwa unatengeneza moja inaweza ikawa ni gari zaidi, lakini unapotengeneza kwamba nyingi, kama sasa umetengeneza ka kiwanda sasa, kiwanda unapotengeneza bulk ya kwamba teknolojia ni ile ile. Kwa hiyo unachokuwa unafanya unachukua na copy ambayo umeifanya kwenye ya kwanza ndio ambayo inatumia tuseme hela nyingi tuseme basi, lakini hizi nyingine zinakuwa unafyatua, unasema kufyatua tofali. Kwa hiyo unakuwa, kwa hiyo tutegemee mambo yatakuwa ni ya kawaida sana, nani product itakuwa ni ya kawaida kama haitotofautiana na hizi sana zilizopo, kwa sababu ya uhitaji wa uliopo wa Tanzania wote na umuhimu wa hii product yenyewe.
Na katika product hiyo sasa, ili kuwafikia walaji tunaweza tukasema kwa maana hiyo mtaanza kuwashirikisha na TANESCO muweze kutengeneza kitu kimoja.
Exactly, kwa sababu tunajua mdau wetu mkubwa sisi tunaweza kusema mteja wetu mkubwa ni TANESCO. Na TANESCO akishakukatalia au akishasema bwana subiri subiri, wewe hauna cha kufanya, kwa sababu shirika ambalo lina mamlaka ya mambo ya nishati hapa Tanzania ni TANESCO, na huwezi ukaenda against that. Kwa hiyo sisi tunaona tunadili sana na TANESCO. Ya, najua kuna zile private sectors ambazo zinadili na umeme wa high grid vijijini sana sana ambao TANESCO haijafika, wana provide services za umeme, lakini target yetu sisi kubwa ni kuongea na TANESCO na kuona huu mfumo unawezaje ukawa na impact kwenye jamii kupitia sisi, tunataka isaidiaje jamii zaidi. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa na tunategemea TANESCO, serikali ni sikivu na tunategemea mambo yatakaa vizuri, kwa sababu ni hatua moja ama nyingine serikali imetutambua. Kwa hiyo tunajua kama serikali imetutambua, basi na TANESCO iko ndani ya serikali, watatuwezesha zaidi ili kusudi mfumo wetu uweze kutambulika kirasmi na uweze kutumika hapa Tanzania.
Ni changamoto gani ambazo mmezipitia wakati mnatengeneza huu mfumo? Nadhani katika kila zuri pia kuna changamoto nyuma yake. Sasa tungependa kufahamu pia ni changamoto gani ambazo mmepitia mpaka kuja kufanikisha hii project kuwepo hapa ambapo imefikia.
Changamoto kubwa sana naweza nikajua ni labda naweza nikaiweka bayana, labda ni fund. Tumehangaika sana, mnajichangisha wenyewe kusudi kuweza mambo yenu yaende, lakini changamoto hiyo ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu tulitamani tungekuwa na vitu nani requirements za kutosha, tungekuwa na sehemu ya kufanyia hayo mambo kwa uharaka zaidi. Changamoto hiyo ndo changamoto yetu kubwa. Kwa hiyo tunategemea, nadhani changamoto hizi ndogo ndogo nyingine zikitatuliwa hizo, then mambo yanaweza kaenda sawa na tuka speed up na ni production ikawa kwa urahisi na ikawa as hard as possible. Yeah.
Kwa haraka haraka tujaribu tuelezee mfumo jinsi ambavyo unakuwa.
Okay. Mfumo wenyewe ulivyo, kama nilivyosema kwamba unalipia kwa njia ya simu, na sisi tuliona ni vizuri kwa sababu mfumo utakuwa una interact na mitandao ya simu, kwa sababu pesa ndio inapopitia huko.
Kwa maana sasa utakuwa kama na washirika tofauti tofauti ambao kwamba mshirika wa kwanza kabisa atakuwa ni TANESCO mwenye dhamana ya mambo ya nishati Tanzania. Lakini vile vile tunajua TANESCO atapata tuone kama dirisha la kuongea na mitandao ya simu, kwa sababu wenyewe ndo mambo ya kifedha na nani ndo anapopitia huko. Kwa hiyo tunaona hapo kuna washirika kama wawili kwa haraka haraka. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa yote, tukaingia mezani tukakubaliana, bwana sasa huu mfumo umeenda hivi, tunaenda hivi, TANESCO sisi policy zetu ni hivi. Japokuwa hadi sasa hivi TANESCO bado wenyewe wako vizuri, kwa sababu wenyewe ndo ukilipia umeme zile units zinatoka TANESCO zinakuja kwako. Kwa hiyo wale wanachokuwa wanafanya kama mitandao ya simu wanakuwa kama wakala wa kukuletea units za umeme na kuweza kulipia hiyo hela kuweza kuifikisha serikalini.
Mapato yenu nyinyi sasa mtabageni kwenye zile units ambazo mtu anazinunua au inakuwaje kwenye masuala mazima ya mapato? Kwa sababu unapofanya kitu na wewe pia lazima upate nufaiko, hapo inakuwaje?
Nadhani kwenye mapato kusema kwamba tunapigania units kwa sababu serikali ndio inapanga. Serikali ina mkono mkubwa sana kwenye kupanga bei, kupanga na nini. Nadhani sisi sasa tunaingia sasa, tushaleta mfumo wetu ambao unauwezesha mita na tumetatua changamoto ambayo mnaiona. Sisi sasa wapi tuna gain na wapi tuna na serikali, kwa sababu it's a win-win situation. Ni mambo ya makubaliano mezani, kwa sababu hauwezi nikaweka hapa nani hadharani, kwa sababu na wenyewe hatujakaa nao kuwasikiliza wanataka nini zaidi.
La mwisho la kumalizia sasa, watazamaji wanakutazama hapa kupitia UhondoTV, wangependa pia la mwisho kufahamu kutoka kwako.
La mwisho kabisa ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia. Lakini vile vile ni washukuruni vyombo vya habari kama nyinyi hapo mmetupa support kubwa sana kutoka kwenye mashindano. Nadhani mlikuwepo mnataka mnajaribu kututangaza kwa namna moja, kwa sababu najua hivi vitu ni publicity kwanza, watu wajue ufahamu uliopo katika jamii, lakini vile vile na hii changamoto yenyewe ilivyo watu wasione kama ni changamoto ambayo haitatuliki. Watanzania ni kuja kugundua watu wa Tanzania tuna vipaji vingi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo vijana ni kujituma na teknolojia sisi ambayo imekulia kwa wenzetu, lakini sisi ndo tunaanza mdogo mdogo. Kwa hiyo na Tanzania ya viwanda tunajua itakuwa Tanzania ya viwanda kweli. Kama sasa hivi tumeingia uchumi wa kati, mambo yatakaa safi.
Asante sana. Tulikuwa na Gozbert, moja kati ya kijana ambaye amefanya ubunifu katika masuala mazima ya malipo, vile ambavyo unanunua umeme wako, haina haja tena ya kwenda pale kwenye luku kwanza kubonyeza ili umeme uingie. Kwa hiyo ukishanunua tu moja kwa moja unaenda na umeme unawaka faster, haraka na kwa haraka kabisa. Amezungumzia mambo mengi sana, wamethubutu, wameweza mpaka hapa ambapo wamefikia, na amezungumza mengi sana. Endelea kufuatilia UhondoTV. Mimi naitwa Fadhili Komba.